Bwana, tupo na mtangazaji wa Kabumbu Mwakalobo, tuzungumze naye la kimichezo, na ametoka kushuhudia mchezo hapo ndani ambapo Simba Queens walikuwa wanacheza na Biro FC kutokea Mwanza kule. Simba Queens amepata ushindi wa mabao 4-0. Namna ambavyo Mwakalobo anazungumza, lakini pia tutagusia tathmini yake kuelekea michuano ya klabu bingwa ambapo tunafahamu mpaka sasa timu 4 kutoka Tanzania zimefuzu makundi. Bwana, mambo vipi?
Salama, nakwaje?
Salama, mambo yanakwenda?
Mambo yanaenda vizuri kabisa.
Habari za siku?
Ni njema.
Ngombe tununu au twambombo?
Tununu ndo safi.
Ah, okay, mimi sijui.
Yaani kusema tuambomba manake habari ya kazi. So mimi nikikwambia tununu manake safi.
Okay. Okay, kwa hiyo tununu.
Yes.
Okay, sawa. Karibu sana. Tuambie umeonaje leo mpira hapo ndani ambapo Simba Queens walikuwa wakicheza na Biro FC.
Ilikuwa ni mechi nzuri sana. Isivyo bahati sikutazama kipindi cha kwanza, lakini nikaona sehemu ya kipindi cha pili. Nilikuta ikiwa timu bado inaendelea kucheza ambavyo ilikuwa inacheza mara ya kwanza kwa mujibu wa waliotangulia kufika uwanjani. Ilikuwa haichezi vizuri sana, lakini baadaye kuna namna ambavyo timu ilibadilika kucheza na wakatumia nafasi ambazo walikuwa wakizitengeneza toka awali, ambapo walikuwa wakitengeneza lakini walikuwa wasifanyii kazi, lakini kipindi cha pili baadaye wamezifanyia kazi, na kwa sababu dakika 45 za kwanza zimeenda bila bila, hata kipindi cha pili dakika kadhaa zimechezwa ikaenda bila bila, lakini mechi inaisha, Simba Queens anashinda bao 4. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi nzuri ambayo imewapa kitu, ni mwanzo mzuri kwa sababu ni mwanzo mzuri kwa Simba Queens, lakini si mwanzo mzuri sana kwa Bilo kwa sababu ni mara yao ya kwanza anacheza ligi kuu ya soka wanawake. So far ilikuwa ni mechi nzuri, wamepata kitu cha kujifunza, pata uzoefu mpya Bilo, licha kuwa wameanza na mpinzani mgumu, lakini pia wamepata kitu Simba Queens, pengine way forward kwenye mechi zijazo wafanye nini kutokea katika mechi ya leo.
Okay, shukrani sana. Lakini tuelekee upande wa klabu bingwa lakini pia kombe la shirikisho ambapo tunatazamia, tumeona draw. Tuambie kwanza kufuzu kwa timu 4 kwa Tanzania ina maana gani?
Ina maana kubwa sana na inaleta taswira halisi ya ligi ya Tanzania kuwa katika zile tano bora Afrika, ndio maana yake. Kwa hiyo hii ni picha nzuri kwa soka la Tanzania na tunatarajia kuona mengi mazuri pia. Tayari kuna timu ambazo ni experience kubwa sana, Simba na Yanga, lakini sura mpya kule ni Azam, hususan katika hatua ya makundi pamoja na Singida Black Stars. Tunaamini kama zitakuwa katika viwango bora, basi itaendelea kuongeza kitu zaidi na thamani kwenye ligi ya Tanzania. Ina maana kubwa sana kwa mpira wa Tanzania, inazidi kuongeza hamasa kwa wachezaji wa kimataifa kutamani kuja kucheza Tanzania. Tumeona hivi karibuni wachezaji wengi wanaingia katika ligi ya Tanzania. Sasa hii inakwenda kuchagiza wengine zaidi kutamani, na tusishangae idadi kubwa sana ya wachezaji wageni kwenye ligi ya Tanzania siku zijazo.
Okay, sawa. Nilikuwa nikitazama makundi namna ambavyo wamepanga, wengi wamekuwa kidoubt sana juu ya kundi la Young Africans ambayo inashiriki klabu bingwa. Pengine wewe umetazamaje? Na tatizo kubwa ama tuseme swala kubwa, watu baada ya kuona Waarabu basi imekuwa ni gumzo sana. Pengine kwa mpira wetu ambao unavyofahamu unazidi kukua, soka la Tanzania, unatazama vipi hawa wapinzani wa Young Africans upande wa group stage?
Ni kweli Young Africans wako katika kundi gumu sana kwa kuangalia wapinzani ambao wanao, lakini uzuri ni kwamba katika hatua ambayo wamefika tayari kwenye ligi ya mabingwa ni hatua ambayo haikuhitaji kucheza vizuri zaidi wakati mwingine, lakini inahitaji wewe kimbinu, na ni katika hatua ambayo ina mahesabu zaidi. Wakati mwingine timu inaweza isikuofe kitu kizuri uwanjani, lakini dakika 90 zikaisha zikawa nzuri upande wake. Young Africans ni kweli hawana uzoefu mkubwa sana kwenye michuano ya Afrika, lakini kwa standard waliopo, ukiangalia msimu uliopita na misimu mingine mitatu nyuma, bado inaweza ikachagiza Young Africans kwenda kuonesha ushindani katika kundi lao na kupata kitu ambacho kinaweza kikawa ni kizuri. Kwao ni kweli kundi gumu, lakini Yanga si mwepesi pia. Ugumu wa kundi unamhusisha mpaka Yanga mwenyewe. Yes.
Upande wa Simba ambaye ni mzoefu wa michuano hiyo kama ambavyo umezungumza, Yanga si mzoefu sana na Simba amekuwa akigota mara zote robo fainali. Pengine kwa namna unavyotazama kundi la Simba Sports Club, unaiona Simba ambayo inakwenda tena pengine kunusa robo fainali kwa mara nyingine?
On papers unaiona Simba ya aina hiyo, Lakini dakika 90 ndio ambazo zitatueleza vizuri kwamba je, tulichokuwa tunafikiri ndicho. Of course Simba, Atletico Petroleo, alafu kuna nani mwingine?
Kuna Petro, nani mwingine nani? Esperance de Tunis.
Esperance de Tunis. Na pale ukiangalia ukimtoa Simba the second, wengi wanamtazama ni Esperance de Tunis. Of course ndio maana nasema on papers utaziona hizo timu, utaziona kwamba ndo hizo mbili Simba na Esperance ndo wagumu, wengine hawa ni kama madaraja ya kawaida, lakini ile ni group stage CAF Champions League. Hesabu ndo ambazo zinakwenda kudetermine zaidi ubora na ugumu wa timu kimchezo, sio timu gani inacheza vizuri. Ndio maana zilitokea nyakati ambazo Simba alikuwa anacheza na Al Ahly. Wengi waliona Al Ahly ni kama timu ambayo ni mbovu, imeshuka kiwango, lakini ilikuwa inasonga mbele mpaka ikacheza fainali. Ile hatua ni hatua ya mahesabu, sio tena kucheza mpira mzuri. Unaweza ukashangaa timu imekuja kwako wala haichezi, target ni kudefend tu, lakini ikaja kwako pia ikawa na the same approach, inatafuta nafasi moja moja, tukipata bao basi narudi kwenye misingo. Kwa hiyo unakuta mazingira kama hayo, kwa sababu ni knockout stage, ni ukipigwa haumo, licha kuwa unakuwa na chance ya kucheza mechi mbili, right? Kwa hiyo iko hivyo. Nalo ni kundi ambalo unaweza ukasema kwa uzoefu wa Simba si gumu sana, lakini dakika 90 huwa zina majibu yake tofauti na mitazamo.
Mimi nilikuwa natamani wewe unatangaza kabumbu na situation ambazo wanapitia wachezaji wakiwa uwanjani, wengi unafahamu. Nilikuwa natamani kujua kuhusiana na Prince Mpumelelo Dube, namna ambacho anapitia kwa sasa. Pengine wewe kama mtangazaji, wewe unatazama kwa jicho gani situation kama ile kwa mchezaji?
Nafikiri hata sasa umeniuliza ni kwa sababu Dube yuko Yanga, lakini sisemi ni mchezaji mbaya. Dube anayo faida nyingi sana kwenye kikosi, ukiachilia mbali kufunga. Wengi watamhukumu kwa kukosa magoli, wengi watamhukumu, lakini Yanga inanufaika sana wakati mwingine na movement za Dube. Ipo namna ambayo huwa anaisumbua safu ya ulinzi ya mpinzani, ambayo kwa namna moja ama nyingine huwa inatoa faida kwa mchezaji mwingine kufanya kitu cha msingi ambacho wengi watakifurahia, ambao nasema ni kufunga goli. Amekuwa vile hata akiwa Azam, right? Lakini ni kwa sababu Azam pengine hakuna fan base kubwa sana ambayo inaweza ikashout ikapiga piga kelele ikasema nini, lakini yule ndiye Dube ambaye yuko vile, sio mtu ambaye pengine ana bahati kubwa sana ya kufunga funga, lakini ni mmoja kati ya washambuliaji hatari, na ndio maana amekuwa mjadala, ukiacha tu swala la yeye kuwa Yanga.
Hatolewi macho sana.
Kwa hiyo mimi kwangu sioni kama ni tatizo kubwa sana, lakini pressure anayoipata ni kwa sababu yuko Young African.
Unaipa nafasi timu gani pengine kati ya timu hizi nne, pengine unaona hii inaweza kwenda kuleta surprise kubwa sana hasa kwenye kufika robo finali?
Mimi naziona zote zinafika, naziona zote zinafika.
Simba, Yanga.
Nikitazama Azam ni Azam mpya, mchezaji wa kimataifa, kocha mwenye viwango kabisa, Florent Ibenge yuko pale, napata mashaka ya nini? Unarudi kule Singida Black Stars wana Migega Mondangel na standard ya wachezaji wa viwango vya juu sana ambao wana rekodi kubwa kwenye michuano ya CAF. Yumo Clatous Chota Chama mle. Simba na Yanga au tayari wamezungumziwa sana na wanafahamika. Kwa hiyo mimi naziona timu zote zinafika robo fainali, naziona. Sijui uwanja utatupa nini, lakini mimi nikitazama kwa vigezo ambavyo naviona, kama nilivyokuambia, kwa Azam kocha aina wachezaji, Singida Black Stars kocha aina wachezaji, Yanga ambavyo tumemtazama ugumu wa kundi, hata yakiwa sehemu ya ule ugumu, yeye atazamwi kama mwepesi, ujue pia. Yes, yani ukikaa huko na wao wanawaza Al Ahly, huyu Yanga alicheza huyu alicheza fainali ya kombe la shirikisho kipindi fulani, lakini pia alicheza robo fainali dhidi ya nani? Ya Mamelodi Sundowns. Yani wana kumbukumbu hizo, wanajua hii Yanga tunaenda kucheza nao sio mchezo. Kwa hiyo nalo ni kundi gumu katika namna hiyo, tutarajie mengi. Vivyo hivyo kwa Simba, usishangae timu zote zikafika quarter final.
Kwa kumalizia, komenti yako kwa ligi kuu soka Tanzania bara ya msimu huu 2025 2026.
Hasa mwelekeo wake au jinsi ilivyoanza ama namna gani?
Hivyo vyote namna ambavyo imeanza.
Nafikiri imeanza vizuri, ushindani ni mkubwa, yes, japo kuna timu ambazo zinapewa changamoto ya kujipanga zaidi kwamba warudi vipi, kwa sababu kuna timu ambazo hazija na mwenendo mzuri, taitaja hapo KMC, kwa ni challenge nyingine, but I think ni itakuwa yenye ushindani mkubwa kwa sababu umekuwa ni mwendelezo, ni msimu wa nne mfululizo kama si wa tano, kumeonekana kuwepo ushindani mkubwa sana kwenye ligi kuu.
Okay, sawa, shukrani sana bwana Mwakalobo.
Asante sana.
Haya.